Hapana, sio kweli. Wewe labda kuna kitu ndani ya panzia ambacho mimi unanificha, lakini mimi nasemaje? Nitafuatilia, nitafuatilia vizuri kwa kina, ili nijue wapwa zangu masuala yao yote yanayowahusu wao, kibarua, ndoa, nini yote, na mimi napata taarifa na nashiriki kama mzazi.
Shemeji, shemeji, siwezi kuondoka na huyu nao anatakiwa sijue lolote jua hili. Tafanya nifanyavyo.
Turufu, turufu, turufu.
Oh no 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 no. Ooh. Haya, unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wapomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea. Nione huruma mwenzio.
Dapelu. Dapelu. Wewe Dapelu.
Nini? Niko hapo unakuja na kelele Dapelu Dapelu.
Dapelu, huwezi amini. Nimewakuta wale wapumbavu katika kefu wanakula vizuri, wanaenjoy. Sasa naona mipango yetu yote inafeli kwa sababu ya huyu mtu.
Mwenyekiti, ukajua kabisa mimi nikikanyaga tu mguu langu limoja hapo najua kilicholeta ni nini. Unalijua hilo, si ndio hivyo? Sasa mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Ukaniambia sasa vipi mchakato wangu wa mapesa. Yaani unapindisha pindisha tu kama vile, yani kama vile ukanisahau mimi kabisa kwamba mimi ndo nilikujaga nikakutana kwa upole kabisa, tuka wewe mwenyewe unasifika mtu na maadili mema, tena mwenyekiti ukaniletea mambo yako ya ntantalila ntantalila hapa. Hebu niambie mpaka sasa hivi vipi jibu lako?
Mpaka unaona nashindwa kutekeleza kwamba sina kitu, ndio maana ukimya wote huu unauona. Nifanye nini?
Sasa ukajua wewe mwenyekiti wewe ukanichanganya, unajua wewe. Yaani unaniambia tu kiurahisi sina. Yaani unamaanisha nini sasa? Mimi si bora ama pesa mimi ningenunuaga kama ng'ombe huko yangekuwa na zaana sasa hivi matoto huko yako yanakulaga maupoto yangekuwa na chunga. Wewe unaniambia tu yani holela holela tu kwamba eti sina. Mwenyekiti, mimi nakwambia hivi.
Inatakiwa huyu mtu tumjue haraka. Alafu mimi na wewe tushirikiane ili mradi tumalize huu mpango. Hakuna wa kutushinda hata mara moja.
Hilo halina shida. Yaani hilo liko safi dadangu. Wewe usijali kwenye hili. Si unanijua eh?
Na kuamini kakaangu. Kwenye hili nina imani tutafanikiwa.
Sawa, wewe usijali.
Mimi nataka hela yangu na navyoona hivi sawa imeshazidi kuongezeka. Hivi mwana huyu mwana mtoto huyu mtoto wako huyu ingelikuwa namlipiaga magesti 5,000 kwa siku. Haya, kula angekuwa nakula shilingi ngapi? 5,000 kwa siku. Ndoo za maji mbili angekuwa anatumiaga hata tatu. Elfu ngapi hiyo? Kwa sababu tu ya haraka haraka ikaja 350,000. Ukijumlisha na milioni zile tatu, 3,350,000. Halafu unaniambia sina. Ano kanijaribu ujinga kabisa wewe. Mimi nakwambia hivi, maneno ya kuvumilia mimi kwako nimeyachoka. Yaani nakwambia hivi sawa. Huyo mtoto wako sasa hivi hiyo 350,000 hiyo ndo nafanya ndo mahali yako sasa, mimi nakuachia hiyo. Unaelewa? Alafu nikakuongezaga lingwezi hili limoja tu. Yaani lingwezi limoja na lenyewe ukijichanganya, mimi najua mwenyewe nafanyaje.
Kijana wangu, usifanye hivyo. Mimi nakuomba yule binti yangu, na hii ni cheo tu sisi tumepewa, hatuna chochote tunacholipwa. Tafadhali sana.
Nenda kanisani kaombage, sio mimi wa kuchunga mang'ombe.
Mimi sio mtu dhaifu kama unavyofikiria. Mimi ni mtu mwenye msimamo na ni mtu mkatili sana, ila ukitaka kujua undani wangu utaufahamu tu. Kumwamuru mke wangu kwenda kwao sio kwamba nimependa, nimefanya kwa ajili ya misimamo yangu. Sasa hii yote haimaanishi kwamba ufanye kazi unavyojisikia, haimaanishi kwamba uje muda unaotaka wewe kufanya kazi. Nahitaji ufanye kazi kama ninavyotaka mimi. Nadhani umenielewa.
Baba, yaani mimi nikikaa nikifikiria nahisi kabisa dadangu yupo anateseka. Na wewe babangu umekaa hata uwazi chochote.
Labda nikwambie kitu, dada yako hateseki wala hanyanyasiki. Hayo ni mawazo yako kichwani, na ndio maana unafikiria hilo. Tatizo wewe unatembea tembea sana. Umekuja hapa hapa, nimewafungisha ndoa, wameondoka, ananyanyasika nini hapa na watu wamependana?
Yaani kumbe na ndoa tayari na hujatuambia, hata mjomba hujamwambia. Ah, siwezi kulifumbia macho, lazima nimwambie mjomba.
Labda nikwambie kitu mwanangu, hili jambo likija la haraka inatakiwa kufanya haraka, sawa? Huwezi ukasubiria mtu kaja mara moja amekotoka, unajua kaja kwa mara moja na kuondoka hivi, usubirie mpaka saa ngapi?
Kakaangu, mimi nimekuelewa, lakini kaka, yani ni mitihani tu ambayo mimi naipitia, ndio maana inanifanya mpaka nakuwa nachelewa kuja kufanya kazi. Sio kwamba mimi napenda, ila nitajitahidi kufanya hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Na dada yako siku ya kuja hapa mpaka niamue mimi kwamba arudi leo au kesho. Nisipoamua mimi hawezi kurudi kamwe. Kaendelee na majukumu yako.
Basi sawa kaka. Asante.
Na hichi unachokiwaza ngoja nikitoe kichwani mwako. Yule kaniletea zawadi mimi, na wewe kakuletea zawadi, kwamba hivyo huyo mtu mbaya, ngoja nikuaminishe ili uamini kama yeye kaleta zawadi hapa. Sasa mtu huyo ana ubaya gani mpaka wewe uwaze dada yako anapata shida? Ona sasa.
Yaani baba, kwa hii nguo ina thamani kuliko dadangu. Yaani kaona akuteke kwa hii nguo 1000. Mimi siwezi kufumbia macho, naenda kumwambia mjomba.
Haya, unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea. Nione huruma mwenzio, mwenzio, huruma mwenzio, mimi binadamu mwenzio, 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 yananiumiza, niumiza.
Baba yako akashindwa kutimiza makubaliano tuliyokubaliana naye.
Lakini si amekupa sababu ya kukosa pesa?
Mimi sikuyafuata hayo. Mimi nilichofuata ni pesa.
Unataka kusemaje?
Kwa kuwa baba yako ameshindwa kulipa deni langu kwa wakati, hivyo sasa tulivyokubaliana naye, wewe unakuwa mke wangu.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Mjomba, karibu.
Karibu.
Shikamoo.
Baba, habari za nyumbani?
Mjomba, kuna kitu unanificha?
Kitu gani mjomba nakuficha?
Yaani mpaka dada anaolewa mimi siambiwi chochote.
Dada yako ameolewa? Mimi sina taarifa mjomba. Haki ya Mungu. Kwa hiyo baba yako amechukua maamuzi ya kumuozesha bila mimi kunipa taarifa.
Yaani mimi niwe mke wako? Kakaangu, hatujakubaliana hivyo. Tumeelewana? Kama umekubaliana na baba, basi mimi na wewe twende tukafunge mkataba mwingine. Lakini mimi kuwa mke wako haiwezekani.
Hivi unadhani kwamba mimi ningelikuwaga na kulipiaga magesti hayo mahela leo yangekuwa mashingapi? Asubuhi unakula, mchana unakula, jioni unakula na chooni unakwenda.
Wewe ni zaidi ya katili. Tena sio binadamu wa kawaida. Huwezi kunifanya mimi mke wako bila ridhaa yangu mwenyewe. Lakini kumbuka, hii ni dunia tu inazunguka. Leo mimi, kesho wewe.
Mimi ni ng'ombe, sio mkatitu. Mimi ni ng'ombe. Na kuanzia sasa utakuwa mke wangu. Choma ndani.
Imenifika kooni turufu, nashindwa kueleza maumivu, moyo unasita kujaribu kwa nini?
Ah!
Ng'ombe wewe.
Anasahau kabisa kama mimi pia ni mzazi. Hii tatizo na baba yako atanitambua. Haiwezekani.
Mimi nikuja kukuambia hicho tu. Naondoka.
Haya. Unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea. Oh no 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 no. Haya. Unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wapo. Oh no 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 no. Haya. Unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea. Nione huruma mwenzio, mwenzio, huruma mwenzio, mina binadamu mwenzio, mwenzio, mwenzio,